Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumsikiza Shekhe Mlewa kwa niaba ya mashekhe wote wa Tanzania, insha Allah hivi sasa tunatambua tuna mama zetu Mama Haj kutoka Tanga, Hajat Aisha, tunatambua uwepo wake japo hatumpelekea maiki aseme kwa dharura za kidini, lakini pia tunaye Ukhti Aisha kutoka Kondoa, tunatambua uwepo wake japo hatutompa maiki aseme kwa sababu ya dharura za kisheria. Lakini pia tunamuomba mwakilishi wa madaktari kama yupo aje atoe neno kwa niaba ya wale adoktora kama yupo. Yupo. Haya, kama hayuko tayari, tunamuomba mwakilishi wa taasisi ya Kivulini kuja kueleza, kutoa salamu, lakini kusema kwa dakika mbili kwa nini wako hapa. Mwakilishi wa Kivulini.
Assalamu alaikum.
Salam.
Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru Waislamu wenzangu na hasa BAKWATA. Tulikuwa na kamati ya amani ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kongamano la kwanza kuwasema maaskofu, mashehe, na wakasema tunaomba uendelee kutusema. Kasema sasa. Kwa hiyo Kabeke, hebu simama bwana, tupige makofi. Sheikh Kabeke, lakini ni mwenyekiti wa amani. Asante sana, shukrani. Naomba tukae. Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini. BAKWATA wametuomba tushirikiane nao katika maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, na wametupa maada maalum, Mtume Muhammad na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Asubuhi ya leo tulikuwa na kongamano la wanawake wa Kiislamu. Wametoa maombi mawili kupitia maadhimisho haya. Kwanza ni matumizi mabaya na tafasiri isiyo sahihi ya talaka tatu kwa viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Na ikumbukwe kisheria, mgeni rasmi, chombo chenye mamlaka kisheria kutoa talaka kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni mahakama. Vyombo hivi vingine vimepewa leseni za kufungisha ndoa, lakini wanalalamikia matumizi mabaya ya utoaji wa talaka tatu, ama kwa simu ama kwa maneno, na wanasema hii ina athari kubwa ya watoto wa mitaani, wa mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Na niombe kupitia maadhimisho haya ya Mtume na kwa kauli mbiu ya Mtume Muhammad na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, viongozi wa dini tusivuke mipaka yetu, hasa kwenye eneo hilo la talaka. Tumepewa mamlaka ya kusuluhisha, inaposhindikana tupeleke mahakamani, ili sheria sasa itoe mgawanyo wa mali, matunzo ya watoto. Na utaona leseni hiyo hatuna, tuna leseni ya kufungisha ndoa. Kwa hiyo pia eneo lingine ni mashehe, tuna leseni ya kufungisha ndoa, lakini tunalalamikiwa kuna wanaume wa Kiislamu tukiwemo viongozi wa dini. Shehe wangu anasema tusigeuke kuwa mbwe. Tunafungisha ndoa kwa kuona huyo mwanandoa tayari katelekeza mtu mwingine, kampa talaka ya mdomo, tunaendelea kuongeza tatizo. Kwa hiyo hilo nalo halituachi salama na maadhimisho haya ya Mtume Muhammad. Wanaume wa Kiislamu tusitumie mamlaka yetu vibaya. Wageni wanaokuja kwenye miji yetu, wawe ndugu zetu wa damu, wawe wageni wa dini, wana hatari kubwa kwa vitendo vya ulawiti na ubakaji kwa watoto wetu. Akina mama wamelalamika katika kongamano lile, mnatoa amri wakalale na wageni. Watoto wengi kwa mujibu wa takwimu zinazotolewa na Jeshi la Polisi kitengo cha One Stop Center wa dini ya Kiislamu wamelawitiwa na ndugu au wageni waliokaribishwa bila uangalizi. Eneo lingine ambalo tungependa, imezuka tabia, tumeendesha makongamano mashuleni, watoto wa kike wa shule za msingi na sekondari wanawalalamikia akina mama baadhi ya Kiislamu, wanawashinikiza kwenda kuwawekea njiti na vitanzi Kujikinga na mimba, hofu ya mimba kuliko ukimwi, hofu ya mimba kuliko Uislamu ulivyosema tusiikurubie zinaa. Kwa tuombe tunapomwenzi Mtume amesema tusiikurubie zinaa. Mama wa Kiislamu, unapata wapi ujasiri wa kumshinikiza mwanao kwenda kumwekea kitanzi ili afanye ngono asipate mimba? Jamani, mimi hizo ndo zilikuwa salamu zangu.
Asante sana. Alikuwa ni mwakilishi kutoka Kivulini, shirika maarufu sana kwa kutoa misaada kwa wale ambao wanafanyiwa ukatili au wanaonelewa katika masala ya kisheria. Naomba nimuite mwakilishi wa madokta kama kashakuwa tayari, au mwakilishi wa ndugu zetu wa Red Cross kama yupo tayari pia aje aseme kutoa salamu na kwa nini wako hapa. Tunaendelea, tunahama katika makampuni yanayotoa huduma za kisimu, Vodacom, Tigo na Halotel. Tunamwomba mwakilishi wa Vodacom afike hapa kwa salamu. Mwakilishi wa Vodacom kama yupo, mwakilishi wa Tigo kama yupo, mwakilishi wa Halotel kama yupo, naomba uchangamke tafadhali. Dakika moja kwa maana sekunde 60. Salamu, kwa nini uko hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya simu ya Halotel. Halotel tupo na huduma zetu, tunakamilisha laini kwa alama za vidole. Pia tuna laini mpya inaitwa Loyo. Kwa mtu atahitaji kwa huduma ya mawasiliano ya internet, karibu kwenye banda letu tukusajilie hiyo line. Ni mpya, ni special kwa internet ya kasi ya 4G. Vile vile tuna simu ndogo tunauza kwa bei ya promotion. Karibuni sana.
Asante. Mwakilishi kutoka Vodacom hayupo. Mwakilishi kutoka Tigo hayupo. Mwakilishi kutoka Sayona, mwakilishi kutoka Sayona. Sayona.
Asalamu alaikum ndugu zangu, natokea kampuni ya Sayona Mwanza ikiwa chini ya kivuli cha Motsan. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni zote za Motsan. Amenituma niseme mawili matatu, kwamba anasema yeye kama mwenyekiti wa Motsan anaungana na sisi na nyinyi katika shughuli hii au hafla hii ambayo iko hapa. Kwa hiyo anasema yuko karibu kwa moja na lingine litakalofuata. Asanteni sana.
Asante sana. Mwakilishi kutoka Sayona, mwakilishi kutoka Tigo. Tafadhali.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam.
ndugu zangu katika imani, nilikuwa nawakaribisheni katika banda letu. Kuna huduma zetu zote ikiwemo usajili wa alama za vidole kama serikali inavyoagiza. Inatuomba tuje na namba ya kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha taifa. Karibuni sana.
Asante sana. Hao wote tunawatangaza mabanda yao ya huduma yako nyuma ya mahema. Kwa hiyo kama kusajili laini unakwenda huko, kama ni mambo ya Sayona kule nyuma kwenye matente yao utapata hizo huduma. Mwakilishi wa kampuni ya Mheshimiwa Pinda, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ana kampuni yake, mwakilishi wake tunaye.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa John Madaha. Nafanya kazi kwenye kampuni ya Pindani, vile vile ni msaidizi wake kwenye haya mambo ya sare. Tulipokuwa kule Dar es Salaam, Mufti alitueleza kwamba bana, Kule Mwanza kuna maonyesho, tukienda kule kwa wajasiriamali wote tunawaalika ili muende kule. Na bahati nzuri pale Mwanza pale kulikuwepo na maonyesho ya ulisi, na nilifika pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Bahati nzuri alinipokea vizuri sana, akanielekeza pamoja mtu fulani yule pale. Kwa hiyo nikamuona, kwa hiyo na mzee nikaongea naye ile jana, akasema bwana basi vizuri. Kwa hiyo kama zipo taratibu zale za kulipia lipia na nini basi. Kwa hiyo tuna banda pale nyuma ya Sayona pale, niko jirani nao pale. Kwa hiyo tuna kila aina ya asali. Tuna asali ya nyuki wadogo, kuna asali ya kawaida, asali ambayo ndio asali ya miombo na migunga ambayo ndio organic kabisa, ambayo pure. Lakini pia tuna asali nyingine ambayo mzee aliona kwamba isiishie tu kwenda kuwa asali, tunaifanya sisi tunaiwekea mlonge ili msaidie mtu kama vidonda vya tumbo, UTI, fungus na watu unene tumbo, wale wanaokula ovyo ovyo mavyakula kama lako hivyo. Kwa hiyo asali ile ni dawa, ni kila kitu kwenye mwili wa binadamu. Karibuni sana. Kwa mara nyingine tena tumetembelea Mwanza, nimefarijika sana kuwepo leo kwenye maadhimisho ya Maulidi Kitaifa. Asanteni sana.
Asante sana. Bado sijamuona Wavoda.